Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa.
Kwa lengo na madhumuni matukufu ya kuyaomba yaliyo matukufu kutoka kwa Mola mtukufu, kama ilivyokuwa ada na desturi ya kituo chetu hichi cha Abu Jadawi Dua Center, kila Jumapili ni siku kubwa ya dua kwa ajili ya kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtaka msaada Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa yale mengi tulionayo, kila mmoja kwa namna yake. Lakini imetengwa siku hii, kila mtu anaifahamu. Kwa wale wageni basi wajue ya kwamba siku hii ya Jumapili ni siku maalumu ya dua kubwa ya wiki ambayo kila wiki inafanyika. Lengo lake na madhumuni aliyoyaweka kiongozi wetu, shekhe wetu Sheikh Abu Jadawi ni kuwasaidia watu wenye matatizo, wenye shida, wenye haja, lakini pia wenye maradhi ya aina mbalimbali ya kibaiolojia na yasiyokuwa ya kibaiolojia. Kwa hiyo dua zinafanyika kila siku ya Jumapili, japo Ijumaa na Jumamosi pia kuna dua ambazo zinafanyika kulingana na maelekezo ya kiongozi wetu na shekhe wetu, rais wa kituo hiki Sheikh Abu Jadawi. Leo tena tuko kwenye kituo hichi, lengo letu sote tumekuja, nia yetu ni kumwomba Mwenyezi Mungu, nia yetu ni kumlilia Mwenyezi Mungu. Wako wengi ambao wamekuwa wakifika kwenye kituo kwa ajili ya kuombewa Mungu, kwa ajili ya kuombewa dua, na wamefanikiwa mambo yao, na wengine walikuwa ni wagonjwa, basi wamepata shifaa kwa baraka ya dua hizo. Lakini wengine walikuwa na haja, Mwenyezi Mungu amewakidhia haja zao. Manake kanuni ilivyo, dua ya kuombewa huwa inakuwa na ubora zaidi kuliko kujiombea mwenyewe. Na haya ni maelekezo ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa tunapojiombea dua sisi hapa tukiongozewa dua na shekhe wetu Sheikh Abu Jadawi, lakini pia tusiwe tunasahau kuwaombea ambao hawako, ndugu zetu, familia zetu, wanetu. Kwa sisi wanamume, wake zetu pia kuwaombea Mungu ni jambo la muhimu sana. Kwa ninyi tena wake, kuwaombea waume zenu ni jambo la muhimu sana. Lakini kwa watoto kuwaombea wazazi ni jambo muhimu sana, na wazazi kuwaombea watoto ni jambo muhimu sana. Bila dua basi hali ya maisha pia huwa inaharibika. Mzazi anapomwombea mtoto dua huwa sio lazima aseme ewe Mwenyezi Mungu na kuomba mfanyie mwanangu hivi na hivi ajenge ghorofa. Hapana, si mpaka useme hayo, isipokuwa yale maneno ambayo mzazi utaweza kuyasema kumsemea mwanao kwa wakati wowote, kwa hali yoyote, uwe una udhu ama hauna udhu, huwa ni dua kwa mtoto. Yale maneno ambayo wewe utayasema tu kumwambia mtoto au kumsemea mtoto wako wakati wowote, yale huwa ni dua. Ndiyo maana wazazi tunazuiliwa sana na tunatakiwa kuzuia sana vinywa vyetu kutamka tamka maneno bila kutafakari kuwaambia watoto. Mfano, we mzazi unamwambia mwanao lione hilo, utakuwa mwizi wewe, utakuwa mtembezi wewe, utakuwa lidokozi wewe.
Utapata tabu wewe, siku nikifa mimi wewe utapata shida. Yaani unaona kama mtoto unampa mwongozo, lakini sio mwongozo, hiyo ni dua unamwombea mwanao kuwa utakapokufa apate shida ya kuwa aje kuwa jambazi yule, aje kuwa kibaka yule, aje kuwa malaya yule. Kwa maneno yako wewe mzazi yanaweza kumfanya huyo mtoto akawa hivyo unavyomsemea. Kwa hiyo kuwaombea dua watoto zetu ni jambo muhimu sana, kwa sababu kila mmoja anaamini ya kwamba mwanaye baadaye aje kumsaidia, au sio hivyo? Au kuna mtu ambaye amezaa mtoto halafu kakusudia mwanaye aje kuwa jambazi? Sidhani kama kuna mzazi ambaye anaomba Mungu ampe mtoto, ampe kizazi, halafu anapata watoto eti anasema mimi nataka nipate watoto malaya, nipate watoto maskini, nipate watoto ombaomba, nipate watoto waokota vyuma mtaani, nipate watoto wezi wanaenda kuiba nguo za watu zimeanikwa kwenye kamba. Hayuko mzazi wa namna hii, na kama yuko basi ni hatari. Sijui atakuwa huyo staili gani, alafu modeli ya mwaka gani, sijui itakuwa hiyo. Lakini kila mmoja kati yetu anamwomba Mungu, nipe nami watoto. Mwenye watoto wa kiume anaomba apewe na wa kike. Mbona apewa wa kiume tu, sipati wa kike? Aliyepewa wa kike anasema mimi nawazaga wa kike tu bwana, sipati hata wa kiume. Yaani kila mmoja ana malengo yake kichwani kwamba alopata watoto wa kiume anatamani apate wa kike. Sasa madume matupu mimi atanisaidia nini? Baba naye anasema mimi nimezaa madume matupu hapa. Ni hatari, mimi nina jeshi. Lakini je, unawaombea dua hao watoto wako wa kiume? Wako wengine Allah amewapa watoto wa kike watupu, lakini naye analalamika eti mimi nimepata watoto wa kike tu bwana, nimepata hasara sana. Kuna watu ambao akizaa mkewe mtoto wa kike uso wake anaukunja. Mungu anasema katika Qur'an. Wako watu ambao Mungu anapowabashiria kupata mtoto wa kike basi wanakunja nyuso zao, wanakasirika. Kwa nini mimi napata watoto wa kike tu? Ala, hivi wewe ufikirii kuna mtu ambaye hana wa kike wala wa kiume? Wewe umepata wa kike, haya unalalamika nini sasa? Hawa umepata wa kiume unalalamika nini? Au yukhalituhum dhukurana wa inatha. Lakini wako wengine Mwenyezi Mungu amewachanganyia, ana watoto wa kike na wa kiume. Tatizo, tunawaombea dua gani hawa watoto? Tunawaombea dua gani watoto zetu? Au ndio kupata viboko kila siku tu? Kumbe kuna wakati hata viboko havifai, yafaa tu muombee Mungu. Lakini uwe na tabia na desturi ya kuombea Mungu watoto wako, hata kwenye swala, baada ya swala waombee Mungu watoto wako. Kwa mujibu wa Qur'ani, Mwenyezi Mungu amekwisha elekeza, Rabbi hablana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata ayun waj'alna lilmuttaqina. Yote ni maneno yake Allah Subhanahu wa Ta'ala ambayo katuelekeza sisi. Mwambie Mwenyezi Mungu kwenye swala zako, kwenye maombi yako, lakini hebu kithirisha sana kuwa unawaombea ombea Mungu watoto wako. Kufanya hivyo ndipo kutafanya watoto wenyewe pia waje kukuombea dua wewe mzazi. Lakini kama wewe mzazi huwaombei hao watoto wenyewe, basi ujue na watoto watakusahau kwenye dua zao. Japo we mtoto ni wajibu kumwombea mzazi wako dua, ni wajibu pia. Kwa hizi dua zinategemeana. Ndiyo maana nikasema tuwe na tabia ya kuombeana dua, kuombea familia zetu dua. Si tu sisi, kama tulivyokuwa tumezoea kila mmoja kwa shida zake. E Mwenyezi Mungu, biashara zangu haziendi hizi. E Mwenyezi Mungu, mimi naona maisha yangu yamekuwa magumu, yarahisishe. E Mwenyezi Mungu, riski imekuwa ngumu.
Na hayuko mtu anakuja hapa eti anaomba tu dua halafu haombi hela. Yuko? Kuomba riski hatuombi. Tunaomba kwa sababu ni kitu muhimu, lakini tunasahau cha muhimu zaidi ambacho ni kuomba afya. Kwenye dua zetu, katika kitu muhimu kuliko muhimu ni afya. Bila afya hiyo riski utaifanyia nini? Bila afya Mungu kakupa riski kweli pana nzuri, una uwezo wa kutumia ukitakacho, una uwezo wa kula ukitakacho, lakini una uwezo wa kufanya utakacho, lakini afya inakukatalia pia. Afya yenyewe inakwambia hutakiwi kula sukari, usile chumvi wewe. Afya yenyewe inakwambia bana utamani chochote. Afya yenyewe inakwambia usile samaki, ukisikia shombo ya nyama ndiyo kwanza hali inabadilika zaidi. Afya. Lakini kuna wakati unatamani angalau utafune hata karanga, haziingii hizo. Kuna wakati unatamani hiki na kile, lakini hakipiti. Afya. Tuombe sana afya. Mwenyezi Mungu atupe afya na kisha atufungulie riski. Maanake ukiwa na afya ndio hata hiyo riski utakayopewa unayoiomba utaionea raha yake. Utaionea raha yake. Lakini muhimu ni kuombeana dua na tuombeane sana Mungu. Ndugu zanguni, tuko katika mwezi mtukufu miongoni mwa miezi minne mitukufu. Mwezi ambao ndani yake kuna masiku 10 matukufu ambayo ndiyo tunayo hivi leo.
Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.